Mungu kwa kazi yako, mshirikishe Mungu uone baraka. Kijana huyo alitoa na watu wakala 5,000 wanaume waliohesabiwa, watoto hawakuhesabiwa, wamama hawakuhesabiwa. Kulingana na sheria za Kiyahudi, wamama walikuwa wametengwa, hawakuhesabiwa. Yesu ndiye alikuja kutambulisha wamama. Haleluya! Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ndiye alikuja kutambulisha wamama. Sheria zote za kidini zilikuwa zinawatenga. Hata leo kuna makanisa mengine, kuna masinagogi mengine, wamama wakiabudu wamama huko, wanaume huko, jazia mwenyewe. Wamama walikuwa watambuliwi, wamama walikuwa hawana sei, hawatambuliwi, ndio maana hawakuhesabiwa. Na watoto hawakuhesabiwa, walihesabu tu wanaume 5,000. Lakini wamama walikuweko, wakati walikuwa watambuliwi. Lakini Yesu alipokuja akatambua wamama. Haleluya! Kijana alitoa vitu vidogo kwa Yesu na yeye akala. Kisha Yesu akaamuru kusanya masazo, wakakusanya vikapu 12. Na Yesu akaamuru kijana pewe. Kijana alikuwa anavuta haendi. Haleluya, akivuta haviendi. Sijui aliajiri watu wa kumsaidia kubeba. Wengine tunaona kama kutoa ni kupoteza. Wengine tunaona kama kutoa ni hasara. Wengine tunaona kama kutoa ni kupoteza. Bwana tusaidie sana. Hawa wanaume wa kwanza walioitwa matajiri. Unajua hata kuna msemo mwingine ni mbaya sana. Mtu akibarikiwa mnasema huyo ameingia kwa ile dini. Kuna watu waliobarikiwa. Solomoni, kijiko chake kilikuwa cha dhahabu. Kitanda cha Solomoni kilikuwa ni dhahabu. Sahani ya kulia na mabakuli zote na masufuria ilikuwa gatua dhahabu. Kila kitu kilikuwa dhahabu. Yule Mkushi, yule malikia alipomtembelea, alibeba mikono, kila kitu ni dhahabu kwa Solomon. Na alikuwa na meli zake. Mungu alimbariki kwa njia ya kipekee. Sasa ukiona mtu anabarikiwa na wewe unakuwa mojawapo, huyu ameingia kwa dini na wewe unaona changia na wewe unaitwa Mkristo, shetani ashindwe. Solomon alikuwa tajiri, tajiri wa matajiri. Na yeye alijifundisha kumshirikisha Mungu. Rasilimali zake, pesa zake, mali yake, mapato yake, alijifundisha kumshirikisha Mungu. Ndio nasikia mahali unasema alitoa sadaka maelfu ya ng'ombe. Labda yule malkia kutoka Kushi hapo Ethiopia akabeba mkono. Maana alipofika kwa nyumba yake, meza peke yake. Alafu alipoangalia wafanyakazi vile wanavaa. Unajua wafanyakazi kanisani, watenda kazi kanisani ni vizuri kuvaa smart vile wamevaa hivi, ni Biblia. Mtu hata akija kanisani anaguswa anasema yes, hapa ni standard yangu ya kukaa. Unafikiri hata watoto hawa kuwashonea tu. Tulijaribu Disemba hapa na Pastor Lewis, na ninamwomba Mungu asiwe sina uniform moja. Mungu alinifundisha. Tulikuwa katika semina wachungaji. Semina wachungaji wiki mzima. Huyo mzungu akawa anatufundisha ukitaka kufaulu uwe mtoaji. Uwe mtoaji. Hutafanikiwa bila kutoa. Alitufundisha sana. Uwe mtoaji. Tutoke katika ukawaida. Tuna vikana.
Kanisa vingine tu vijijini huko huwezi kuwapata watoto wanaimba na hizi nguo za kawaida. Na si kwamba wanatoa kwa sadaka. Mtu anasimama anasema, anaita mwalimu na anaita kamati, bodi ya kanisa, au watoto, mwalimu wapimeni uniform, mnaambia ni pesa ngapi? Anaita bodi ya kanisa. Maana pia vitu mpaka viende na order, sio tu kanisa mrukie vitu, mpaka bodi pia wajue. Wote tunajitoa tu, maana wamefundishwa mapato yao kuyashirikisha kwa Mungu. Jifundishe. Ukitaka kuvunja ukame kwa mikono yako, unajua kuna mwingine hata kakipande, hata kakipande, hata unajua shilingi 5 siku hizi pia hakuna. Shilingi 10 niko ni supermarket ndio ninaonaga na kurushia hizo 10 10. Sasa na wewe unasema hizi nitapeleka wapi? Hata shilingi 10 siku hizi haina thamana katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine hamshirikishi Mungu hata shilingi 10, hata 20 bobo. Na yeye utaishi tu kwa ukame, utavunja sana, utakemea sana mpaka Yesu atakaporudi. Jifundishe kumshirikisha Mungu. Hiyo ndiyo principle ya Mungu. Tukitaka tubarikiwe, kanisa libarikiwe, na sisi tubarikiwe, wamama wabarikiwe, vijana wabarikiwe, wababa wabarikiwe. Tujifundishe kumshirikisha Mungu mapato yako. Simama. Pe Yesu makofi kwa jina la Yesu.